Alafu yamefichwa mpaka wewe muombe Mungu akufunulie. Huyu katika ana sindano ya chuma inakaa mkononi. Wewe na maana hauwezi fanikiwa mpaka hiyo sindano itolewe. Madhabahu hizo za kiganga za kuzimu. Mganga anakuambia kwamba amekuwekea labda ulinzi, kumbe anakuwekea tatizo ambalo litakuwa linaharibu fedha ikija kwenye mikono yako. Moto mkali. Hiyo sindano maana yake nini? Hiyo sindano maana yake nini? Mnatoka leo. Ninawatoa leo. Ninawatoa leo. Yes. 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 Maagano ya kuzimu. Damu ya Yesu inashuka saa hii. Damu ya Yesu inashuka saa hii. Damu ya Yesu inashuka saa hii. Chomoka ndani yake kwenye mikono. Sindano ya chuma. Sindano. Nilikuwa nafundisha somo, anasema wakamchora kwa kalamu ya chuma. Ndio hiyo kuchora, unawekewa alama ya chuma. Tumesikia chuma humo ndani, sio mshipa huo. Leo tunamalizana vizuri. Toa sindano yenu muondoke nayo. Toa sindano yenu. Aha. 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 Chukua sindano yenu, maumivu, mishale. Na wao waliowekewa sindano na waganga inaharibu uchumi kwenye maisha yako. Hakuna mtu aliyewekewa hivyo vitu. Leo nimefundisha Yeremia kwamba naye akaandikwa kwa kalamu ya chuma. Ndio hivi vitu vinamtesa huyu kaka. Hakuna mtu aliyewekewa sindano kwenye mwili akakaa na maisha. Huo ni ufunuo waganga wanaotumia kwa ajili ya kuharibu maisha yake, kuletea uchumi. Hakuna mganga mzuri hata mmoja. Wote ni waharibifu, ni shetani, ni nguvu za giza. Na huyu kaka unaona anateseka hapa leo. Haya, sindano toka kwenye mikono yake yote. Chomoka kwa moto mkali. Kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa anguka chini na kufa. Maana yake ni hiyo sindano. Uliyemwekea ni nani? Uliyemwekea ni nani sindano? Uliyemwekea ni nani? Uliyemwekea ni nani? Ukasema atatoa siri. Leo anatoa siri leo. Anatoa siri leo. Moto wa saba kila mara. Aha. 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 Maana yake nini hiyo sindano? Maana yake nini? Maana yake nini? Ha? Mmeshikilia eh? Leo ninaitoa. Mliweka sindano mkachukua uchumi wake. Ndio mlisababisha mpaka nyumba ameuza nyumba zake zote, nyumba 7. Viwanja 40. Zote akauza. Yaani kuna watu mganga yeye mwenyewe ana maisha magumu, alafu anakuambia eti acha nikuwekee ulinzi. Angalia alivyomwekea hivyo vitu. Ameuza nyumba 7, viwanja 40, alikuwa na viwanja 40 huyu kaka. Kwa tajiri wa hatari. Nilikuwa namuuliza Mungu ni nini? Hapa sasa hivi Mungu ananiambia huyu ana sindano kwenye mikono yake. Sasa ndio kusikia hapa tunapomuuliza. Chukua hiyo sindano. Chukua sindano yenu. Na wewe mganga unapigwa huko uliko. Unakufa huko uliko. Leo hii sindano inatoka na unakufa na wewe. Inatoka na unakufa na wewe. Inatoka na unakufa na wewe. Huo kama ni mkali anguka chini kufa. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Na wewe hiyo nguvu, na wewe hiyo nguvu, na wewe spirit itoke ndani yake. 1, 2, achia uchumi wake, achia kazi, achia simu, achia connection, achia uwezo, achia uwezo, achia uwezo, achia uwezo, achia uwezo, achia uwezo, achia uwezo. Yes. Yes. Na jivue ndani, ondoka. Maumivu ya uchumi, maumivu ya fedha. Chomoka ndani, chomoka ndani, jivue. Naongeza mateso, moto wa miale. Yes. Yes. Chomoka kwa moto mkali. Chomoka kwa moto mkali. Achia nafsi yake. Leo kwenye nchi ya sindano.
Nchi ya uchungu, nchi ya ichomayo na kuteketeza, chomoka ndani yake, achia. Achia nafsi yake. Jina Yesu Kristo. Hamtasimama tena kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Amen. Nakomboa nafsi yake ikiwa hai, naitoa mahali popote kwa waganga, imrudie kaka huyu. Nafsi njoo, ninakuita nafsi njoo, nafsi ya Kulwa, nafsi ya Kulwa, nafsi ya Kulwa, njoo, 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 njoo. Jina Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Asante Ebeneza. Asante Adonai. Namtenga na maumivu kwa jina la Yesu. Simama juu kwa miguu yako kijana. Inuka juu kama mwanajeshi. Amen. Uliwahi kwenda kwa mganga akakuwekea sindano kwenye mikono yako? Huyo mganga alikuwa ni wapi?
Alikuwa ni hapo Kahama.
Kama. Ulipokea sindano ngapi?
Aliweka mbili.
Mbili. Mkono gani na mkono gani?
Hapa na
Na wapi? Uliwahi kuzitoa hizo sindano? Elewa hivyo vitu. Unaweza kuwa naombea mtu usipokuwa na macho ya rohoni, unaweza kuwa naomba unapoteza maombi yako bure. Kumbe kuna maagano yanaishi ndani yake mtu. Kuna watu wengine anakuwa na irizi, alimezeshwa irizi. Hapo wakati anamgusa Mungu ananiambia huyu ana sindano, akwambie huyu ana sindano. Ndio la ya kuwa na macho ya rohoni. Umeelewa kitu? Hizi sindano za kushonea nguo za kufanyaje?
za kushonea nguo.
Alikuwa anaiwekaje? Anaichomeka hapo, inainchilia ndani.
Yaani ilikuwa kuna dawa anachora kwa dawa, hapo anaingiza, hapo anaanza kuingiza.
Kuna dawa anachora, anaingiza sindano. Au usikii maumivu wakati anaiweka?
Hata niweka sisikii maumivu.
Unakuwa usikii.
Baada ya masaa mangapi hivi nasikia maumivu afu
Alafu inakata. Kwa hiyo ziko zinaishi humu ndani. Hujawahi kuitoa kabisa.
sijawahi kuitoa hiyo isipokuwa hii.
Ndio.
Nakumbuka niliwahi kuombewa. Sikujua ilitokaje, lakini niliwahi kuombewa. Ya huku ikabaki.
Huku. Yes. Sawa, sasa unaenda kuitoa, unaenda hospitali unamwambia bana, mimi nienda kwa mganga kanidanganya, mchana hapo umenitolea hiyo sindano. Alafu ipige picha na uje nayo hapo. Umeelewa? Uje nayo sasa hivi hapo. Hata ukienda maabara wanaitoa pale maabara. Unamwambia nesi bana, kuna moja mbili tatu nimeambiwa na pastor na maabara hapo kwa matofali hapo hapo pembeni hapo.
Sawa.
Katoe sindano uje nayo. Huyu ndo alikuwa amemwekea sindano, mnaangalia hapo kwenye video. Sindano ndo hii hapa. Tumemwombea, mmeona? Ndio imeenda imetolewa sindano iliyokuwa kwa mganga. Kwa ameenda hospitali wamechana, wameitoa sindano ndo hii hapo. Ilikuwa inaishi kwenye mwili wake, ndio ilikuwa inaharibu uchumi, sindano nyeusi. Na huyo mganga ninaomba afe kuanzia sasa, maana ameharibia maisha ya watu wengi. Afe kifo cha ghafla huko.
Afe kifo cha ghafla. Mganga uliokuwa umezuia uchumi wa kaka huyu kupitia sindano, leo Mungu amenionyesha, leo unakufa, kifo chako kimefika na wewe umemchelewesha kaka huyu. Uka chini, tia maisha chini ya Yesu Kristo. Watu wanaishi na maagano. Ingawa unaomba maombi, unaona kama vile hawafanyi kazi, kumbe kuna maagano. Watu kwa kuwa na macho ya rohoni, unaweza kushangaa unachoka bure. Unasema Petro akasema, Bwana, tumekesha usiku kucha hatujapata chochote. Piga mwomba watu wana sindano kwenye mikono. Hela zikija zinachomwa pa. Hiyo sindano kama hiyo utakamata hela hiyo inakaa kwenye mwili wako. Hatari hiyo. Ombaga viongozi, omba Mungu atupe macho. Yaani ukiwa na macho ya rohoni utapigwa chenga na wachawi. Utawagusa mahali penyewe. Sasa na wewe ambao uliwekewa sindano na waganga na kufuata hapo zinatoka usiku wa leo, nitakufanyia operation mwenyewe. Maana naona uko mbali. Operation malaika nitawatuma wafanye operation sindano itoke. Kama walipomtolea hii, basi na wewe unaenda kutolea hii. Nakaa na masindano mavyuma, mengine amevaa mabangili ya kichawi hayo. Ipo na mganga, ni mizimu hiyo. Maisha yaendi, unaoa na kuacha kila siku. Mekalia tu mabangili mikononi, eti ni ya mizimu. Hamnaga hivyo vitu. Fedha ni za Mungu, dhahabu ni za Mungu, mfuate Mungu awape dhahabu, sio maagano. Tawafuata usiku. Hatari sana. Kuanzia sasa achia hela zake sasa, achia nyumba zake zote na atumia mamlaka. Achia mikono yake na hela zake, fahamu zake na kumbukumbu zake. Atoka usoni ulikuwa unamzuia kupitia sindano nyeusi. Ulikuwa unaishi maisha yake mganga, unapata wateja kwamba huyu akiharibikiwa unasimama huko. Toka usoni mwake. Ulikuwa unapangua sikio kwenye masikio, simu nzuri unapangua. Chomoka kwa moto mkali. Simguse hapo, nguvu inatembea hapo. Dunia na mbaya hii dunia, wakipotea unafikiri wanakusaidia, kumbe wanachukua kila kitu. Chomoka ndani yake, achia kila mahali. Sindano za kiroho zinaitwa hizo. Kama katika Biblia sindano za moto zimeandikwa. Nilikuwa nafundisha somo leo, anasema akaandikwa kwa kalamu ya chuma. Kalamu ya chuma ndio hizo sasa. Sio maisha kwanza saa hii. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo, sindano ya kichawi iliyokuwa imefunga mishipa ya damu isiingize fedha na uchumi, baraka zisiingie, nakata connection, navunja maagano yote, chomoka usoni, taswira, giza mbele yake, moto mbele yake, toka ndani yake, moto mara saba, moto mara saba. Choma kati ya miguu yake, achia hatua zake zote, achia nafsi yake, achia nafsi yake yote. Naua nguvu ya sindano hiyo, nguvu ya sindano naiua, naua hiyo nguvu, naua hiyo nguvu, naua hiyo nguvu, naua hiyo nguvu, naua hiyo nguvu. Matambiko na maagano ya kuzimu yaliyochukua nyumba zake saba, viwanja 40, vyote akala ikaishia tumboni. Chomoka mikononi, chomoka mikononi. Mafuta kwenye madhabahu. Leo tunamalizana leo. Yes. Yes. Vunja maagano yako uliyotamka. Chomoka moto mkali. Aha. Aha. Chomoka kwa moto mkali kama risasi. Vunjika, chomoka. Moto wa saba, chomoka uliko unazuia hela. Chomoka ndani yake. Chomoka kwenye mikono, kwenye mishipa, kwenye damu. Toka kabisa kila mahali, kwenye nyama yake. Jivue vazi la sindano, vazi la maumivu. Chomoka kila mahali kwenye mikono. Jivue kwa moto. Jivue kwa moto. Yes. Ulipokuwa unatembea kwenye mishipa, kila mahali nitawaona, hata mvae si vibangili kiunoni. Sasa hivi naanza kutumia macho yangu sasa. Maana naona nataka kunitania wachawi.
Chomoka kila mahali. Chomoka kila mahali. Chomoka kila mahali. Chomoka kila mahali. Yuko amefunika nuru ya usoni ya kuvuta hela kwenye masikio mnapokaa mnasikiliza simu zake, kila akipigiwa simu apewe hela. Mnafunika eh? Leo nawatoa leo kwenye masikio. Kuna mapepo kazi yake ni kudukua taarifa. Kila wanachokuahidi yameshajua, yamefungwa. Unaambiwa nitakutumia kesho hela, wanaahirisha. Taarifa zinakamatwa hizo. Leo mnakufa masikioni. Masikio yawake moto. Yawake moto. Yawake moto. Yawake moto. Yawake moto. Yes. Uliposhika ni moto. Uliposhika ni moto. Yes. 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 Shangaa unaongea na mtu, unasemaje? 1 2 3. Sikusikii vizuri. Nitakupigia baadaye. Amesahau tayari. Kumbe itakuwa pale pale ongea naye muelewana kutumia hela. Anazuia masikio. Sio maisha kwenda saa hii. Moto mara saba kila mahali. Achia masikio yake, achia taarifa zake na simu zake. Kuanzia sasa achia masikio yake, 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 achia masikio yake. Na yafungua saa hii kwenye ufahamu, sikio la kushoto, sikio la kulia, sikio la kushoto, sikio la kulia. Achomoka, chomoka, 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 nitie hiyo maji. Chomoka saa hii, chomoka saa hii kwa jina la Yesu Kristo. Nazibua masikio hayo tayari, hamwezi sikia tena, hamwezi zuia tena. Moto wa Yesu. Nitarudia tena. Achia hela zake, achia hela zake, achia kila kitu, amrudishie mali zake, mrudishie simu za kampuni, vitu vizuri vyote vya kampuni, kwa jina la Yesu Kristo, kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Kata mawasiliano, kata mawasiliano, kata mawasiliano, kata mawasiliano, achia nafsi yake. Ulikuwa umeikaisha kwenye kigoda, kwenye viringe huko, umening'iniza kwenye nyumba ya tope ya nyasi. Achia nafsi yake, achia nafsi yake, naitoa ilikoning'inizwa kwenye hiyo nyumba ya nyasi ya mviringo. Achia nafsi yake, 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 achia nafsi yake. Achia nafsi yake. Kalisha na mtapisha. Weka beseni hapa. Yes. Achia nafsi yake. Achia nafsi yake. Yes. Tapisha nguvu. Aha. Aha. Toka nje, toka nje, toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Yes. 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 Kinywa chake msema akiongea atakuwa anatoa harufu, akiongea atakuwa asikilizwi, akiongea atakuwa aminiwi. Yes. Komboa nafsi yake. Chomoka ndani yake. Chini ya Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Simama juu. Simama juu kwa miguu yako. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Sema kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Mimi Kurwa.
Mimi Kurwa.
Ninarudi kwenye utajiri wangu.
Ninarudi Kwenye utajiri wangu.
Sitozuiliwa na nguvu yoyote na agano lolote.
Sitazuiliwa na nguvu yoyote Na agano lolote.
Ninavua maagano.
Navua Maagano yote ya kuzimu, ya waganga, wachawi, mapepo, Majini.
Maagano yote ya kuzimu, ya waganga, wachawi, mapepo, majini. Ninavaa agano. Navaa agano. Mwinue juu. Inuka juu. Aha. Agano la Ibrahimu la utajiri alirudisha ndani yake. Chomoka ndani yake, achia maisha yake. Ufu kama moto. Komboa nafsi yake, komboa uwezo wake, komboa nguvu zake kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Simama juu, inuka juu, inuka juu, shujaa. Ndio umetuacha sana. Ndio.
Simama hapa, sema kuanzia sasa navua maagano, navua maagano, hayataishi ndani yangu.
Kuanzia sasa navua maagano, navua maagano, Hayataishi ndani Maagano ya umaskini niliyokabidhiwa na wafuga mapepo na majini na waganga nayavua kuanzia sasa, kuanzia sasa, kwenye nafsi, kwenye sauti, kwenye masikio, kwenye ufahamu, kwenye mwili, kila mahali, kwenye damu, Maagano ya umaskini hamtaishi ndani yangu.
Maagano ya umaskini niliyokabidhiwa na wafuga mapepo na majini na uganga, ninayavua kuanzia sasa, kuanzia sasa, kwenye nafsi, kwenye sauti, kwenye masikio, kwenye ufahamu, kwenye mwili, kila mahali, kwenye damu, Maagano ya umaskini hamtaishi ndani yangu Kuanzia sasa, nalipokea agano la utajiri la Mungu anayemiliki vitu vyote duniani na mbinguni.
Kuanzia sasa nalipokea agano la utajiri la Mungu anayemiliki vitu Na mbinguni.
Touch, sema sasa. Achilia nguvu ya agano ya utajiri juu yake, nguvu ingie ndani yake kupata hela. Kuanzia sasa asihangaike kwenye kupata hela, hela ifunguke, milango ifunguke kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Simama juu. Sawa. Barikiwe sana. Mungu anakuona.